Yes, bwana, mambo vipi? Hii ni Odessa Electrical Technology. Kama haujasubscribe, nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuweka notification alarm ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali na vipindi mbalimbali vinavyohusiana na teknolojia ya umeme. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe kwamba tupo na wadhamini wetu, si wengine ni Lifetime Store. Hawa Lifetime Store ndio wadhamini wangu na wanahusika na uuzaji wa bidhaa za kielektroniki kama washing machine na bidhaa tofauti tofauti. Watembelee katika Instagram, wanapatikana kwa jina moja tu la Lifetime Store.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Okay, tuendelee. Kuna maswali ambayo niliyapata na wengi walikuwa wanahitaji kujua jinsi gani ya kufanya installation ya single phase distribution board, yani main switch ya single phase. Sasa tutaenda hatua mpaka hatua jinsi ya kufanya installation. Kwanza kabisa kwenye ufungaji wa main switch kuna vitu vifuatavyo ambavyo ni lazima uvikute katika main switch. Cha kwanza, hii hapa ni circuit breaker. Lakini kitu kingine, hii hapa ni isolator. Lakini kitu kingine kinachofuata, hizi hapa ni fuse, ambapo fuse inategemea sasa kulingana na ampere. Hapa kwenye hii distribution kuna ampere 6, ampere 10, ampere 16, 20, 32. Sasa hapa niko site na mteja wangu namfanyia maintenance kidogo, kulikuwa kuna hitilafu ya umeme, lakini sasa nikakumbuka kwamba wadau wangu mnaonifuatilia katika channel hii, niliona maswali yenu jinsi ya kuandaa distribution board, wengine wanahitaji kufahamu kufunga main switch. Sasa kipindi cha leo kitawasaidia sana. Kwanza kabisa kuna huu waya unatoka TANESCO. Kama mnavyoweza kuona, huu waya ni wa TANESCO, unakuja kuingia kwenye hizi terminal za juu za circuit breaker, ambapo kwa kuwa ni single phase kutakuwa na phase moja pamoja na neutral. Kwa hiyo huu waya unaotoka kwenye mita TANESCO unakuja kuunga kwenye terminal ya circuit breaker. Kuna terminal mbili, ambapo ukiangalia vizuri hapa kuna moja na N. Ina maana hii moja ni source, ina maana ni waya wa live. Ina maana terminal ya kwanza waya wa live, lakini pia kuna N. N hii hapa utafunga neutral kwenye circuit breaker, utakuwa umemaliza. Sasa utakuja upande wa chini. Hapa kuna mbili. Terminal ya kwanza imeandikwa mbili, terminal ya pili imeandikwa neutral. Hapa kwenye mbili utaweka waya wa live au waya wa moto, na tundu linalofuata ambayo terminal imeandikwa N, hii hapa ni neutral.
Sasa hatua inayofuata kwenye hizi terminal za chini itatoka live mpaka hapa kwenye isolator. Kwa hiyo tutaichukua hii phase au waya wa moto, tutaupeleka, utaenda mpaka kwenye hii isolator, kwenye hii terminal utaweka hapa. Ina maana mpaka hapa moto upo. Sijui tunaelewana, na hisi tutaelewana tu taratibu.
Lakini sasa terminal ya chini hii hapa kwenye circuit breaker, hii utakuja kuifunga kwenye bus bar. Hii ni bus bar ya neutral. Kwa hiyo utafunga Bus bar yoyote tu kwenye hizi terminal. Kwa hiyo neutral imekuja kuifunga, imekuja kufungwa hapa kwenye bus bar ya neutral. Hapo utakuwa umeenda stage ya kwanza kabisa. Okay? Kumbuka kwamba tumeishia hapa kwenye live. Moto sasa umekuja hapa. Huku hapajapata moto. Sasa kwenye hii main switch hichi kuna hiki kibati. Hii ni bus bar ya live, yani bus bar ya moto. Sasa kwa kuwa isolator yetu moto umeishia hapa kwenye tundu la kwanza ya terminal ya isolator. Kwa hiyo tundu la chini ya isolator uta connect bus bar hii hapa, na ndipo uta connect na hizi terminal za chini za hizi fuse zote. Inategemea na range ya ampere husika katika supply yako ambayo unaitaka, kama ni taa, kama switch socket, kama switch cooker, kama ni jiko la umeme au mashine ya mota. Hapa tunaona kabisa mteja wetu ana mashine yake ya kisima cha kuvuta maji, ni kile kisima cha mashine. Sasa hii ni bus bar ya live. Okay, tunakuja hapa. Ina maana hapa moto kuna isolator umekuja hapa kwenye terminal, bus bar imepokea moto inapeleka kwenye hizi fuse. Tunakuja sasa kwenye supply moja moja. Mfano kwenye huu, kwa huyu mteja wangu ampere 32, hii kaifunga, hii inaenda kwenye switch, kwenye jiko la umeme, kafunga ampere 32. Hii ni sasa, hii ni hizi ni line za supply sasa ambazo zinaelekea juu. Kumbuka kwamba hii amefanyiwa tu, nimekuta imefanyiwa installation, lakini ni wiring ya muda mrefu, lakini mteja mwenyewe atajipanga ili aweze kusukiwa upya wiring. Kwa hiyo hizi ni supply za juu. Ina maana ampere 32 hii ni supply inayoenda kupeleka moto kwenye jiko. Lakini kuna hii ampere 20. Hii ampere 20 ndio hii sasa ya mashine ya kuvuta maji kwenye ampere 20. Kwa hiyo hii ni supply yake. Lakini kwenye hii hapa imekuja kufungwa katika ampere 16. Ina maana hizi ni line za switch socket. Umeona kuna hizi ampere 6 na 10 hizi kwenye taa, matumizi ya taa. Ina maana hizi waya za juu zote hizi ni line up za supply kwenye upande wa moto, nikiwa na maana matumizi ya phase. Kwa hiyo hizi ni kwa ajili ya matumizi. Sasa na moto wake unakuja hapa. Sasa utajiuliza na neutral zake zote kwenye supply. Hii ni live ya supply, lazima zije kuchukua moto kwenye hizi fuse. Na neutral za supply lazima zote zije kukaa kwenye bus bar ya neutral. Alafu tukimalizia sasa na bus bar ya earth. Earth zote kuanzia chuma cha earth rod na waya zote za earth zitakaa kwenye bus bar yake ya earth zote, kama unavyoweza kuona terminal ni nyingi, terminal ni nyingi sana. Na hivyo hivyo kwenye neutral zote zinakuja kwenye bus bar ya neutral. Okay, na kasoro tu hapa kwenye bus bar ya live ndio sasa itakuja kuchukua moto kwenye hii isolator. Kwa it's very simple sana. Watu wangu wa nguvu ambao mnanifuatilia katika channel hii ya YouTube Odessa Electrical Technology, nadhani tumeelewana. Kama una maswali unaweza kudrop comment yako, lakini nikukumbushe kwamba nauza zile tutorial ambazo zimechanganuliwa ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Unyama ni mwingi sana, tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu sana. Bana, tufikie mwisho. Usisahau niko na wadhamini wangu, si wengine ni Lifetime Store. Wametisha kinoma noma.